Yo, yo, yo. Wana malenga wanalia machozi ya kuhofia wakidai muda wa mabadiliko umewadia. Mjali kulingana wa wakati na wakati, chila konlai wana bind kama bati, but like a Batman, yata the morning, yata man the people them calling a fig one wakibana bongo twenze tuko madebe, twende club zao twende tukaruke debe, life after life, line after line, napita njia zao bila woga, wanajiuliza brother kala nini, matamele nyama choma, Batman aside, niko na Dula, niko na DJ, oh, international DJ. What you gonna do? What you made me look like? What you made me? What you made me? Like a ghost. Nakuja kama navyotaka long time, kama nyandutuza sina papara. Wanangu akina 26 number, Kinondoni Mnyamani, shout out to my nigga TID, mzee wa zeze, long time before, long time agenda, pole pole tutafika. Nakuja kama sen kwa Kihindi, Mr. Zarumenda, Amitabacha, nimeshakula bye bye, ansina no makachori na katai, wanangu wa Kisarawe, Pugu na Chanika, hakuna no mdogo mdogo kama Chidi Benz. Holland the ban, ya the ban, the bakan, ya tamande people na filan na the ban, London town, London bon, la the same. Nachina kuma nonsense bon, agan dan zang gang gan jang gan danga danga bang rang bang.
Anaitwa Chila. Kazi nzuri sana imefanywa na DJ Diomi. Unajua kila kitu ni hisia, so hisia zimeconnect na Chila amewaka, ameamka. Alikuja ni kama anasikia baridi hivi. Baridi Chila wakati napigwa Nipo, ngoma nyingi zimelia hapa, umefurahi sana na nimeona namna ambavyo umezifurahia, lakini Nipo ambayo ulishirikishwa na Baisa ni kama ilikugusa zaidi na nikaona umeenda chini kabisa. Unakumbuka nini? Nini kinakujia kichwani unaposikia hii kazi?
Alikuja kwangu yuko kwenye hatua sana. Alikuja kwangu yuko kwenye mazingira ambayo watu wenyewe pia wanamjadili na wanamkataa. Na mimi nimepita kwenye hivyo vipindi. Nikimwangalia umri wake na dream yake na career na anapotaka kwenda, nikasema mimi Mungu amenipa huruma na upendo. Siwezi kuliona ile ikifanyika. Ilifika sehemu mbaya Moscow kule. Vitu vingi Dula unajua, lakini we put it under cover because we have to protect ourselves.
Oh, yeah.
Protect our images and our brands.
Exactly.
Lakini juhudi yake na historia yake na bi mkubwa na zile haswa ndo baba ndo mama, nikaona no way.
Ukisikia content ya hiyo track ya Nipo ni kama Baisa alikuwa anazungumza na mtu ama watu ambao alikuwa
Mimi nimemwambia sikiliza. Pindiko imetuma proposal na Pina ya ndoa kwa kijana mdogo, samahani, lakini that is that time.
Da, maskini.
Pina mtu mzuri mwema tu. Unajua ni game.
Wakati huo unajua ilikuwa tofauti.
Nikamwambia sikiliza, nataka uzungumze. Hiki nilichokuwekea kitadumu maisha yako yote. Na umeniambia mama yako mzazi Bi Halima, rest in peace, amekwambia mfuate Q Chief. Mama ameona mbali, ana karama. Mama ana kichwa kizuri na walimu wazuri. Kwa hiyo amekuelekeza to the right direction. Na mimi I can feel what you want. Zungumza, ndo nakwambia bado unapoteza, bado blue najisogeza, sijui nini na nini na wapa tu pini, nimepanda nimepanda, wezi nishusha chini.
Nimekuja nimepanda huwezi nishusha chini.
Let's get it on. But the flavor kalama kon kwa maniga king.
Noma sana.
Muziki uko hivyo. Sometimes unaweza kuzungumza na adui yako kwa lugha nyingine, tafsida, au kamlenga direct, kwa sababu it's like New York nowadays.
Oh yeah. Wakati wimbo huo unatoka, mashabiki ama na wapenzi wa muziki ambao walikuwa wanafuatilia ni kama walikuwa wanajaribu kumuhusisha Jocelyn na content ambayo inapatikana kwenye wimbo, kwa maana Baisa alikuwa anajinasib kwamba yeye ndo mkali, wanatamba kwa staili yangu na maneno kama hayo yamesikika kwenye ule wimbo. Kwa hivyo tulikuwa tunawaza kitu tofauti, wakati nyuma story kumbe kulikuwa na jambo zingine kubwa zaidi. Unaamini kwamba Jocelyn ilikuwa ni chanzo ama sababu ya Baisa kuandika ile track?
Ni nani alianza na hii lugha ambayo kama hiyo tafsiri ya Kiswahili unachokizungumza? Kwa sababu mimi Abdallah nikitaka kuongea na wewe tofauti na ninavyotaka mimi, hautaongea hivyo. This is a business language in this.
Oh yeah.
Nani alianzisha hiyo unajua si nini? So, regardless who anachana na anajua zaidi. Who started that?
So of course Baisa alikuwa pale mwanzoni kabla ya Jocelyn.
Hizo pose hizo. Basi mimi siwezi kujibu nani kwa sababu nadhani yes.
No, nauliza kuhusu content ilikuwa inahusiana na hilo swala la Baisa kujinasib kwamba nyinyi mnampa huyo sikio, mnampa ukubwa na mnanishanisha naye.
Wimbo. Baada ya lile balaa ndo alinitafuta, labda nikwambie ukweli hivyo na alivyotoka Jocelyn. Je, Babylon ana sura fulani kama ya huruma hivi sometimes. Yaani niko kimtazama hivi anakuonyesha kwamba sasa itakuwaje? Na kweli unasikia tu. Na, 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 na. Sasa ndipo aliponibukia akaniambia nataka nimalizane nao. Unajua mimi mamangu ndo kila kitu.
Malizane nao kina nani hao?
Sasa sitakuwa mjumuisho wa watu labda. Unajua kila hip hop wanakuwa hip hop, si nyinyi si mnakuwa mna vitu vya feeling vya ndani conscious.
Yeah.
Huwezi kuniambia. Kwa hiyo mimi nikamwambia malizana nao. This is the result of this song. Kulikuwa kuna vita kubwa, alafu kulikuwa kuna watu wamemkalia kooni ambao na ile vita ya nyumbani na yale mazingira ilibidi aje na kitu ambacho kiko strong. Mimi nimpongeze kwa kusustain, kwa kuweza ku overcome hizo challenges, na game ndio hivyo ilivyo.
Yeah.
Hatuwezi kufanana na kuyabeba yote wanaobeba watu wengine. Ukipewa ulibebe wewe, ina maana Mwenyezi Mungu anajua kabisa unalimudu. Huyu aliwezi.
Siri ni nini ya vijana wengi kukutaja kwenye safari yao, na wengine wanasema dhahiri kwamba bana hizi outro imechukua kwa Chila bwana. Naamini umeyafanya mazuri na inawezekana umewapa makorus ambao wamewapa maisha, lakini wewe ukigeuka nyuma hivi unaona hiyo kazi katika tafsiri ya maisha ya sasa ambayo unaishi?
Mimi ni mtu mzuri na huruma. Ukiwa sharifu au ukipewa mamlaka au authority, unatakiwa kuwa na huruma by nature. Halitaisha leo regardless what they think, mpaka siku nitakayoingia kaburini, kwa sababu I can't change to be a bad character if I am born with this heart of knowing kwamba huyu anahitaji msaada, huyu anahitaji kusogezwa, huyu anahitaji kuongozwa. Ndio maana hata hii project yangu mpya kuna vijana wengi nimewashirikisha kwa sababu walikuwa na dream ya kufanya na mimi. I love the compliments, I appreciate, and let's move on. Najua past has no room for my life kwa sababu my heart is consistent. Umeona eh?
Namna hiyo. Haya. Bana Chila ametuletea zawadi leo, EP yake. Nafikiri utatueleza kuhusu hiyo EP, lakini kabla tujachambua yaliyomo, ni mkusanyiko wa kazi ambazo Chila alikuwa nazo ndani, kaamua kuziweka pamoja na kutuletea, ama ni okay.
This inaitwa ni quick job. It's a quick job. It's a quick job kwa sababu nilipigiwa simu na Gerard Hando kaka yangu kipindi ambacho nimefanyia operation niko Kisarawe, akaniambia Abu, you're quiet if you need to survive, afu watu wanakuzungumzia sana. Kwa hiyo kaka zako sometimes wanapokupigia afu wanakupigia saa 11 alfajiri, unachukua mswala ndo unataka kuswali, ndo unamsikia Gerard mpaka ile swala inapita. Maana yake Mungu yuko pale, hazikuwa nguvu zangu, hakuwa ushawishi wangu pembeni. Lakini kuna familia. Familia ilikuwa inapitia hatua ngumu sana. Unajua mtoto wa mtu ni mtoto wa mtu tu, regardless, unaelewa? Lakini walikuja kujua kabisa kama bwana ameomba radhi na amerudi nyuma, maana yake kwamba hiki kichwa pia kichwa chake sio kidogo, maswezi haya. Umeelewa? Kwa hiyo najijua ndani ya ukivua ili vazi langu nalivaa, najijua mimi ni nani, ila wewe Abdallah huwezi kumuona huyo mtu. Kwa hiyo however the case, life has to move on because life is living. Au sio Abdallah eh? Nategemea kesho unipigie uniambie bwana kuna 250 hivi milioni ambayo inatakiwa ifanywe hivi na hivi. Naona kabisa Abdallah sasa kakua kutoka pale ambapo alipewa taarifa mbaya, amekuja kuokoa ili jahazi. Lakini ukiniambia lakini sasa nahisi kama nikikupa ushatia laki ni kifungo hicho. Apply 999 au 777. DJ Omi. Crown Media baby, the best in town. Best host.
Mbaya.
You wanna hear to the best presenters? Ni hapa.
Yeah. Yeah, already know.
Bana Travel alikuwa na swali na aliuliza wakati ule, kwa bahati mbaya ndio ilikuwa Time ya kwenda mapumziko, eh?
Jamani, nilikuwa namwambia kwa leo kwa sababu amekuja leo, nilikuwa namwambia na mimi kwa Chila bana, nilikuwa na maswali matatu tu alafu nimwache Sharif kwa sababu kiukweli kashanipa upako wa kutosha sana hapa.
Sahihi.
Punguza moja mzee wangu ili tubalance.
Baki mawili. Yabaki mawili. Ah, basi sawa, haina shida.
Naomba bunge hili tukufu. Mheshimiwa DJ Omi, naomba unitetee na watoto na familia.
Ah, basi haina shida. Basi haina shida.
Mheshimiwa Kim.
Basi swali langu la kwanza ambalo natamani tupige story ni kuhusiana na namna ambavyo nimekusikia mara kadhaa, na kama sio mara nyingi ila mara kadhaa ukizungumza kuhusiana na namna ambavyo wewe ni mtu hatari zaidi kwenye swala la live performance. Yani mara kadhaa kama sio mara nyingi nikimsikia Kiuchila na nikirelate na mimi ninavyoona, naona kabisa Kiuchila ni mtu hatari sana, lakini nafsi yangu inakuwa inaniambia ni kana kwamba Kiuchila anaonaje waimbaji wa live walioko Tanzania, kwa sababu kwa mfano kama majuzi kati na kusikia unazungumza kuhusiana na Bongo Flava Honors, unasema katika shows ambazo zimefanyika za Bongo Flava Honors kuna ambazo umewahi kutokea kwenda kuzitazama kuangalia, lakini ukasema siku wakijichanganya, yani kama Bwana Sugu akajichanganya watajuta wale wote ambao wamewahi kupanda kwenye ile jukwaa wakafanya show za live performance. Nikasema Kiuchila nikipata nafasi kukutana naye
Siwezi kusema kujichanganya, lakini neno la zamani la Kiswahili uselani kule machokorani zamani.
lakini neno kunukuu sema hivyo wakijichanganya.
Sasa hivi sasa teknolojia imekuwa ya lugha kidogo.
Okay, kwa tunaweza tutumia nini?
Point of correction.
Interruption umefanya.
Mimi nimependa content nzima ya Sugu, kumheshimisha mtu. Kuna watu wengine Babylon, kuna kipindi paka alikuwa analalamika sina tuzo. Tuzo nyingine sio lazima hizo za mchana, labda tu ulikwenda kufanya usafi mtaa fulani, wakaona kila siku unafagia wewe, watu wanakuona chizi, kumbe watu wanakutafutia tuzo. Unajua kuna kama Lumumba akasimama tu kapewa tuzo, ila wewe huwezi.
Tamu.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinamkuta mtu katika wakati ambao utarajii wala ukadirii kama ni vinamkuta.
Kabisa.
Niliwahi kwenda show ya Jmo,
Nilikuona kweli.
nikaenda show ya Tidi, nilikuwa na wewe, nikaangalia kama show mbili kwenye TV tena mpaka uniletee. Mimi mwanamuziki ambaye anaimba live namfahamu. Mimi nina Ukongo kwetu ni Katanga na Tabora. Tayari hilo tatizo. Kiuno loketo mobili mobimba. Hayo mengine Mwenyezi Mungu, nikapita kwenye Korani, nikapita na kwenye Ukristo.
Na kati ya biso.
Sasa hilo tayari ni jini ambalo linatembea bila direction. Si unanielewa eh?
Ndio. Ndio.
Sasa naangaliaga shows, naona nimsifie Bella, nimsifie Kiba. Nimeona ile ya boxing juzi. Nimepata muda usiku nimerudi mimi Kisarawe ndo nimetulia, nikasema kazi ipo na ile goma lilivyokuwa juu. Ngoja nione wanavyoanza. Nikagundua kuna mtu mwingine amezaliwa na iko kitu. Labda apewi tu vifaa vizuri na hela nzuri kwamba bwana show hii hapa package 30. Sasa Sugu, siwezi kusema ya mambo, lakini Sugu kanivutia waya.
Ambaye ndio nani huyo? Mama njoo tukuheshimishe.
Mimi niomba niwaambie kitu kimoja. I am not here to convince people by my words. Njooni muone kwa nini nina vita nyingi. Sasa Mungu hawezi kukupa vyote ukawa na vita. Kuna kimoja labda kimejificha, watu wamekiona, wanaona huyu simsogeze sogeze sana karibu na hivyo vitu. Nchi ina hofu sometimes. Tumezaliwa na hofu, uoga. Unaweza kutumia lafudhi nyingine kumnyong'onyesha mtu na kumwaminisha mtu kwamba haiwezekani hawezi kufanya hivi, sio kweli. Jimon nilipenda alichokifanya. Tidi nilipenda alichokifanya, lakini kwa sababu ndio ilikuwa inaanza, pengine angeweza kupewa nafasi zaidi, angefanya vizuri zaidi au arudie. Sema mimi nilikufa miaka mingi kweli iliyopita, huyu anayekuja kufanya hizi kazi ni mzimu. Kwa hiyo kama unaweza kuzungumza na kitu ambacho ulikiteketeza, alafu by any means you want to To make a comparison on how, kwa sababu unawezeshwa na media, una sponsors, una nini.
Ashikiki.
Mimi sina sponsors, nikija naanza kulia tu moja kwa moja. Tulishacha kuimba ni kunungunika mwanzo mwisho.
Ya Professor Jay pia uliitazama?
Mimi nimpongeze kwanza kakaangu, anatoka kwenye hatua zake, kwenye maumivu yake, pambana na voko yake, lakini kwa kile alichokifanya kwa pale na support aliyopewa na watu, that was big for me, kwa sababu unataka nimjaji vipi? Kwa sababu unaona sema mimi sio mtu mzuri, sina majina. Yaani kumbukumbu yangu ya maumivu hairuhusu kusave jina.
Na okay. Sawa, haya. Langu la pili ambalo nataka kumalizia.
Napoona sasa hii live vyombo vinalia kinanda. Ambua, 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 ambua.
Tu sa sa. No,
Aha.
Alafu ndo unaanza kwa mfano unakuja nini nini mipeko vyombo vyote nini.
kodi zinapigwa hapo za hatari sasa.
Fanya kama unao, fanya kama unao, jinsi alivyonitenda, fanya kama unao. Wema, wema ni muasumini, mpendeza barazani.
Ambao amegeuka kama violin ya Zanzibar.
Wema sio matembele, sema yaote uani. Nilidhani mashemeji, kumbe mtu na mtue. Nilidhani mashemeji, kumbe mtu na mtue. Maji yakija kwa kasi, Mungu ananayapisha.
No.
Maji yakija kwa kasi, Mungu ananayapisha. Moyo, moyo usiniapize, kama sitopenda tena, kwenda yuko muungwana anayejua maana. Nikilala naota ndo naanza, yani nakupeleka mbali kidogo, alafu nakurudisha kwenye utamaduni wetu na falsafa.
Haya.
Haya ni maumizi binafsi, hata private killer, yani jambo gumu, kesi ngumu, mpe Mnyamwezi.
Naka, basi Chila nimekuelewa. Ah, nimekuelewa. Kwenye hilo nimekuelewa. Haya, sawa. Hiyo hapo nimekuelewa Chila.
Tuna familia, tunatoka kwenye maumivu. Huwezi kupewa mic uimbe live ukaanza kujilambalamba.
Ndio.
Ukiona ukipewa mic ukashindwa kumcheza wewe, basi
Nyosha.
Wakongo wanaita voila.
wewe. Haya, basi sawa, nimekuelewa Chila kwenye swala live. Na hapo umenionyesha, nimedeclare kile ambacho aliwahi kusema Master J kwamba ni wewe ni mtu hatari.
I don't need to improve this.
Sasa kuna kitu kimoja hapa, swali langu la pili la mwisho sitokuuliza tena. Alizungumza Dullah hapa kwamba na umezungumza pia ukasema wewe una moyo mzuri, ulikuwa na moyo mzuri, umesaidia watu wengi, makoras na nini. Hivi huwa ukikaa mwenyewe binafsi kama Chila, tutoe sasa ule usharifu, ukikaa kama Q Chillah as an artist ambaye umefanyia makubwa sana muziki wa Bongo Flava na nchi hii, huwa unadhani unapewa heshima unayostahili au unaona tu people they take like yupo yupo tu kama hayupo?
Heshima kubwa unapewa na Mwenyezi Mungu aliyokuumba. Mwanadamu hawezi kukupa heshima. Mtu aliyewahi kukudharau hawezi kukuheshimu tena. Tumia hekima na busara zako kuishi naye, ndio ukubwa wa hekima zako. Muheshimishe yeye. Mjinga mpe kilemba, tajiri, bosi, maarufu na hela, mpe kiboko tena nini, utapata. Mimi nilivyo, ukiwa na mamlaka authority, natakiwa kuwa na stability ya hali ya juu sana. Pengine mtu mwingine kwa nilopitia angekuwa mimi, angekuwa ameshafariki, ila Mungu kanipa hizi zote na haya yote kwa sababu nayamudu, we huyamudu, huyawezi. Kwa hiyo nipongeze kwa kuyamudu, alafu niite mwanaume, kwa sababu kuna mtu mwingine brother, ungemkuta kasha kufa. Unajua msongo mbaya, eh? Lakini mimi sikuwahi kuutanguliza mbele, nilimtanguliza Mwenyezi Mungu na Allah kwamba subhanallah, jazakallah, wewe ndio umeniumba na kunitengeneza. Mwanadamu asini subscribe kama vile simu au vile toy pocha au nini. What about my talent? Ndio nimewaletea kazi mpya pia. Si unatakiwa nao consider kwamba huyu mtu mbona lakini ana vitu vingi sana kichwani. Karama inatesa mtu, inamtengeneza mtu, inamuua mtu na inamtengenezea mtu chuki.
Noma sana. Noma sana. Eh bwana, Timeless EP ipo tayari sasa hivi. Timeless EP. Unaambiwa mziki usio na muda. Njoo leo, njoo miaka 20, njoo miaka 30 ijayo.
Unakutana na Timeless. Chila, mimi sijaongea na wewe Chila. Njoo tuongee kuhusu Timeless EP. Mimi nataka tuongee muziki.
Hii inaitwa Monday, hii sio
Hapo inabidi upigwe Monday. Sasa mimi nataka tuongee kuhusu mradi.
ndio maana siku hizi sitokei sana kwenye yaani ukisikia Monday, ule wali wa Monday ndio huu.
Kaka kangu, nataka tuongee kuhusu mradi. Wakati tunaongea kwenye simu, lakini unakumbuka nilikwambiaje? Nilikwambia leo nakupa saa zima.
Haya, astaghfirullah, unasemaje?
Yaani unaongea wewe.
Nieleze unasema.
Umenielewa kakangu?
Haya, niambie.
Timeless EP.
Yeah.
Ngoma 10. Kuna rafiki yangu alikuwa naye chini anasema sasa Chila kwani asingetupa album jamani? Extended playlist ngoma 10.
This is not an EP, this is an album.
Okay.
Kabla mwezi wa 10 nashusha tena na vyuma vingi sana.
Okay. Natamani tupige story kuanzia track ya kwanza.
Sawa.
Kuna hii track imefanya na Young Lunya. Mimi nakumbuka wakati unaitengeneza hii track jioni yake tulikutana kama unakumbuka. Na ukanieleza namna gani Lunya hakuwa ameamini kufanya kile ambacho wewe umekifanya kwenye hii project, na ukaniambia umefanya project mbili. Ikafika time ikabidi utoke nje kwanza na Lunya mlie kutokana na kile ambacho yani unajua hiyo feeling kutokana na kile ambacho mmekifanya kwenye hii project.
Lile dude la Lunya lenyewe litulilia kwa sababu lile dude la Lunya kama analitoa mimi njaa sijui. Kupitia lile lile tu.
Uliniambia hicho nakumbuka.
Na niwe mwazi. Kachana kweli. Lakini kila nikirudi tatizo linakuwa pale pale.
Ni tatizo.
Sasa sijui inaitwaje.
Nataka tuongelee
Kila nikirudi tatizo linakuwa pale pale.
Ni tatizo.
Kwa hiyo ameitunza labda kwa kesho yake, kwa neema, kwa mambo mazuri kwangu na kwake. Nimpongeze kwa kuniamini. Kiamini akili za uzee na wewe kijana, manake na wewe you are wise. Nelson Mandela freedom.
Nataka tuongelee Mgodi sasa. Achana ile project ya Lunya aliyokushirikisha. Nataka hii uliomshirikisha Mgodi kwenye track list ya ngoma 10 ndio ngoma namba 1.
Sawa sawa.
Mgodi ni jina zito. Mimi wewe nakuita Mgodi kwenye game ya Bongo Flava kwa sababu ya vingi ulivyovifanya, versatile. Kwa nini Mgodi na Lunya? Why ulihisi Lunya anaweza akafit in kwenye Mgodi?
Mimi ni mgodi ambao unatembea na Lunya ni mgodi nao, walking mine. Kwa hiyo migodi miwili imekutana inatema tu madini, ndio nasikia pa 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 pa, shout out to my nigga in the building. Ah, my nigga Tony Breezy. Ah.
Tuko the mines.
Migodi.
Kwani iko wapi?
Mgodi uko ndani.
Au ulijua mgodi wa GGM?
Nataka nikurudishe nyuma.
Angalia muda wako Tony, we can never finish with Q Chief.
Nataka nimrejeshe nyuma pia Chila some years.
There's a lot to talk about.
5, 3, 4, I don't know, but past years.
Umeenda kwenye past tena, tuko kwenye present.
Umenielewa, past, present and future we here. Tule kuongea kuhusiana na vitu ambavyo uko navyo kichwani na ukasema linapokuja swala la Chila kwenye muziki, ana madude, ana majini fulani ya kizungu wenyewe anataka afanye kitu fulani, ana Wamasai humu ndani wenyewe anataka amshe vibe fulani, na kuna time akiwa anataka kumtibu mtu kuna madude mengine anakuja ambao wenyewe anahitaji afanye huduma ya kutibu na vitu kama hivyo. Natamani feeling wakati unaandaa Timeless EP, wadudu gani walikuwa kichwani kwa Chila? Watu gani walikuwa wanakuongoza wewe kufanya vitu? Maana umefanya aina tofauti.
Q Chief is dead.
Okay, Q Chief amekufa.
Huu ni mzimu wake baba, dili nao.
Ni tatizo.
Kwa hiyo mimi mwenyewe hata kuuliza huwa nashindwa kwamba bana mmejiandaa vipi na kwa nini nakuja hivi, kwa sababu gani? Mwanaume ni ana moyo wenye siri nzito ndani yake. Kikubwa ni kusamehe, kusahau na kusema asante, lakini it depend tuliachana vipi.
Okay.
Pulela manja imani kakulungani kakulubama.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.